KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, ni Black Beauty tena mbele ya kamera za KASACO Media. Hii hapa ni KASACO Media na nawapenda sana. Thank you, mpo poa na ni wazima wa afya. Sema nini? Siku zote nakwambia hivi, ukiniona mimi umeona challenge na ukiona challenge umeiona mimi, au sio? Na hamna mpinzani, sina mpinzani, wanasema hivyo au nasema hivyo, sina mpinzani. Kama yupo I think sijui mi ni wa kwanza na wa pili, wa tatu, uko wa nne, sijui mpaka 10, sitaki kuwajua ni akina nani. Ya naingia kitaani kama hivi na swali langu, na swali moja tu ambayo inasema hivi, ni kiungo gani? Ni kiungo gani jamani ambacho ukivaa nguo kinaonekana, pia ukivua nguo kinaonekana, afu kina matumizi makubwa sana au matumizi mengi sana? Hiyo hapo, let me niwape majibu kabla sijaenda kwa vijana, ili mradi tuweze kupata maoni kwao au kutoka kwao, sio? Jibu ni moja au nitakupa jibu mojawapo sawa na mdomo. Mdomo ukivua nguo inaonekana, ukivaa nguo inaonekana, pua vile vile, na pia inatumika sana. Lakini nataka nipate majibu kwa vijana, tuone vijana wetu wana majibu gani, watafikiria nini, au sio? Kameramani ambao nifuate. Upo naona unacheza game.
Yes.
Umefunga au umefungwa?
Nimefungwa kabisa.
Umefungwa? Jamani pole.
Nimeshapoa.
Okay, mimi na challenge yangu moja tu. Nataka unijibu, tena unijibu kwa ufasaha kabisa yani. Sijui upo tayari?
Ah, nipo tayari.
Okay, challenge yangu ni hii hapa. Ni kiungo gani ambacho kinaonekana ukivaa nguo, pia kinaonekana ukivua nguo, alafu kinatumika sana?
Hehe. Hicho kiungo kwenye viungo vya mwili ni sura.
Ni sura, au sio?
Ndio.
Wow, kwa sura ndo ukivaa nguo inaonekana, pia ukivua inaonekana na inatumika sana.
Eh.
Wow. Bana, sijui wewe unasemaje kuhusiana na hilo. Kama una jibu lako dondosha comment hapo chini. Naona chai chai asubuhi.
Si unajua mwili unabidi uwe safi.
Uwe poa kabisa.
Yes.
Misha zinasemaje lakini?
Mishe ni safi.
Wow, ni vizuri. Mimi na challenge yangu moja tu nataka unijibu. Sijui upo tayari?
Nauliza.
Yes. Hivi ni kiungo gani ambacho ukivaa nguo kinaonekana, pia ukivua nguo kinaonekana, afu kinatumika sana kwenye mwili wako?
Miguu.
Miguu.
Eh.
Aise, ni wewe sasa. Kama una majibu sahihi utatupea hapo. Boda habari.
Safi.
Uko poa? Mishe zinasemaje?
Yani niko poa. Fresh.
Barabarani huko wanasemaje?
Ah, amani amani.
Amani tu ya kutosha.
Yeah. Yeah.
Okay, vizuri, nipo na challenge yangu hapa, nataka nikuchallenge, sijui upo tayari?
Yeah, nipo tayari.
Okay, ni kiungo gani kwenye mwili wako ambacho ukivua nguo kinaonekana, pia ukivaa nguo kinaonekana, afu kinatumika sana?
Oh, mikono.
Ni mikono.
Yeah.
Wow, I say. Wapo watu ni wengi. Cameraman naomba nifuate pia hapa. Habari.
Safi.
Uko poa? Mbona kama unashangaa hivi, sielewi shida ni.
Swali hilo bado halijaningia sawa, maana niko hapa.
Okay, lakini upo tayari nikuchallenge?
Yeah.
Hivi ni kiungo gani kwenye mwili wako? Sawa, tuweke mfano ukivua hii t-shirt yako hii, hicho kiungo kinaonekana, pia ukivaa kinaonekana, afu kinatumika sana.
Sura.
Ni sura au sio?
Yeah.
Habari.
Salama.
Uko poa?
Fresh.
Mbona umepoa hivi jamani, shida nini?
Ah, hakuna shida tu, nimepoa.
Hamna shida. Umepoa tu, ni kawaida huu upoa.
Kawaida yangu.
Okay, ni vizuri sana. Mimi nina challenge yangu hapa, sijui upo tayari nikuchallenge.
Challenge fresh.
Okay, hivi ni kiungo gani kwenye mwili wako sawa? Ukivua nguo kinaonekana, pia ukivaa nguo kinaonekana, afu kinatumika sana.
Hapo sasa.
Hapo ndo penyewe ndo napataka hapo.
Mimi kama mimi hapa. Sasa sania kama vile ni mdomo.
Ni mdomo.
Kama vile mdomo. Maana mdomo ukivaa fresh, hata ukivaa nani vile vidude hivi mdomo unaonekana.
Unaonekana au sio? Una uhakika kabisa na hilo.
Uhakika upo.
Wow, jamani. Bwana mdau wa KASACO Media, kama amepatia ni wewe, naomba udondoshe comment hapo chini. Kama yule hapo ukapatia. Yaani wewe ni kuda kuda kuda. Bado nipo na mshikaji naye hapa. Habari.
Salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umetoka wapi? Mbona una mifuko mifuko nini?
Ah, nilikuwa hapo chini, kuna mzigo nilikuwa nimeufuata hapo chini.
Wow. Okay, ni vizuri sana. Mimi na challenge yangu moja tu nataka ni kuchallenge. Sijui upo tayari?
Ah, nipo tayari tu, hamna noma.
Okay, ni vizuri sana. Hivi ni kiungo gani kwenye mwili wako sawa? Ukivaa nguo kinaonekana, ukivua pia kinaonekana, afu kinatumika sana.
Ukivaa nguo kinaonekana na ukivua
Kinaonekana. Pia kinaonekana, afu ni kiungo ambacho kinatumika.
kinatumika sana. Ah, ni mdomo.
Mdomo.
Eh.
Kwa nini?
Maana mdomo hata ufanyeje unabaki nje na unabaki unaongea tu.
Unabaki unaongea na muda wote Wow.
Eh. Yaani muda wote unatumika kabisa.
Okay, ni vizuri sana. Sema una neno gani la kuambia vijana wenzio ambao wapo manyumbani huko wametulia tu?
Kikubwa tu ni kusaka maisha, kupambana, maana vitoto vya 2000 sasa hivi yani ni kusaka hela.
Ni kusaka hela.
Yani kupiga pamba mpaka kieleweke yani.
Kwa hiyo nyewe vijana inabidi mtafute sana, msake sana.
Tusake sana hela kabisa.
Bana, huo ni ushauri kutoka kwake hapo bwana mkubwa. Anakuambia hivi vijana, tafutani, tafutani hela, tafuteni hela. Hiyo imeenda hiyo, tafuteni hela bana. Hela ndo kila kitu. Mimi naenda darajani sasa hivi, kameramani naomba unifuate, kuna vijana ambao wamejaa sana huku. Ndo tunawafuata hivi. Darajani hapa waga wanapenda kukaa sana, sijui waga wanapiga mastori gani. Sema kuna siku nitakuja nishinde nao tuone mastori ambao wanapigaga waga ni mastori gani? Yanamaanisha nini? Yanadili na nini? Hivyo yani. Vijana jamani, kijiweni, kijiwe cha vijana. Ngoja mimi nikae hapa katikati hapa. Habari za saa hizi kwanza.
Salama.
Uko poa?
Yeah.
Sema umependeza.
Kwa nini mpaka nipendeze?
Umependeza sana, yani umedamshi, umetokelezea.
Ndio kawaida yangu hiyo.
Ni kawaida yako hiyo kweli?
Yeah.
Jamani, na cheni hiyo. Okay, sitaki kudadisi sana. Habari brother?
Mzuri.
Uko poa?
Unyama.
Wanamuita Lambo Boy au sio?
La baba kapiga tena hapa.
Jamani, ndio vijana wetu hao wa kitaani wanakwambia hivyo, vijana wa M1, mashabiki kindakindaki wa Alliance. I think unawakumbuka sana kwenye challenge zipo. Hivyo yani sema nini, mimi mabraza nipo na challenge yangu hapa, nataka mnijibu. Nimewafuata hapa, yani nimepiga na pose kabisa, yani mnijibu kwa uhakika na imani kuwa mtakwenda kupatia. Nianze huku. Haina shida, naanza huku. Okay brother Lambo Boy wanakuambia hivyo, baba la baba, sijui baba la baba, sijui baba nini. Kwenye mwili wako sawa? Ni kiungo gani ambacho ukivua nguo kinaonekana, pia ukivaa nguo kinaonekana, afu kinatumika sana?
Nikivua nguo kinaonekana.
Kinaonekana, afu pia ukivaa kinaonekana, afu kinatumika sana.
Hiyo mbona kali hiyo?
Kali jamani, mbona ukali uko wapi? Mbona kawaida tu.
Hiyo hapo kali sana, yani sijui nitajibuje hapo.
Utaje basi hata kiungo kimoja tu.
Mimi kwa upande wangu ni sura.
Ni sura. Kwa upande wako ni sura. Kwa nini sura?
Sura ndio inatumika kazi sana.
Kuliko chochote kile. Yaani kuanzia kwenye kucha kupandisha sura tu ndio inatumika.
Ya kwangu ni sura.
Sura. Okay, majibu yake ya Lambo ni sura. Naenda kwa upande huu hapa tuambie na yeye pia anasemaje. Sijui swali umelielewa au nirudie?
Ndio tu.
Nirudie?
Yeah.
Okay. So umevaa nguo hapa. Sawa. Hivi ni kiungo gani kwenye mwili wako ukivua hii nguo yako kinaonekana, pia ukivaa kinaonekana, afu kinatumika sana?
Ni mikono.
Ni mikono. Why mikono?
Kwa mikono. Si mikono naona hivi. Yeah, ndio mikono ndio jibu hilo.
Na inatumika sana.
Yeah.
Au sio? Bana, mdau wa KASACO Media ni wewe sasa uchague. Kama umepatia au kama umekosea, nataka comment hapo chini. Pia kuna brother hapa sijui yupo ready na yenyewe pia, lakini anyway, cameraman naomba hujajitapa? Hebu jitape. Anataka ajitape jamani, sijui ni vitu gani anataka kujitapa. Jitape tusikie.
Zikira mtu mbali hapa, chemist ishuki, taka nitengolebe au juu.
Jamani. Wanakwambia ndo vijana wetu hao. Mimi nipo na brother hapa ametulia na mtoto wake jamani. Da, sema amenifunza kitu fulani hivi. Hivi mara ya mwisho wewe kijana au wewe baba kukaa na mtoto wako ilikuwa ni lini? Yeye amechill naye anakuja kabisa naye kijiweni wanatulia afu ni wa kike. Wewe lini? Kuna wengine sasa hivi waga mimi siwezi nikatembea na mwanangu, sijui siwezi nikatembea sijui na nini. Yeye anatembea naye huyu hapa mtoto wake. Kama mama, habari brother?
Safi, kwema.
Kwema, mzima wewe?
Mzima wa afya, ofu kwako?
Kwangu mimi mzima. Hivi umeanzaje kwanza kuja kukaa na mtoto wako kijiweni au ni kawaida yako tu?
Hamna, ni kawaida yangu tu, sio huyu. Wapo wengi tu ambao mimi nakaa nao kijiweni.
Wow. Hivi una neno gani la kuambia wale mababa ambao waga hawapendi hata kutembea na watoto wao?
Hamna, kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana hali yake ya maisha na kila mtu huwa anajisikia jinsi. Unajua unapokuwa unatembea na mwanao, kuna mwingine huwa hapendi kukaa hata na mtoto wake. Kwa sababu kuna mwingine labda anaona akikaa na mtoto labda kuna baadhi ya vitu amepungukiwa, na kuna mwingine akikaa na mwanaye anaona labda kuna vitu ambavyo vinajirudi, yani kama vile kuna issue fulani anakuwa yupo kwenye mudi fulani anapokuwa na mtoto. Kama mimi ninapokuwa nipo na mwanangu hivi, najisikia furaha sana.
Wow.
Kwa sababu najua hii damu yangu. Na huyu ni mtoto tu, sio kwamba ni mkubwa kwamba atakuharibia mambo mengi. Huyu ni mtoto tu, nakaa naye.
Ndio. Wow.
Kwa ndo kama hivyo. Kwa hiyo mimi kukaa na mtoto wangu kijiweni, ni jambo la kawaida tu.
Ndio.
Wow, ni vizuri sana pia we kijana jamani, we mbaba jifunze kitu hapa. Sio unakataa labda kuna demu atapita utamuona utashindwa kwenda kumtongoza kisa una mtoto. No, jifunze jamani kukaa na watoto. Nisema brother, mimi na challenge yangu, sijui upo ready nikuchallenge.
We challenge tu nipo.
Okay, ipo hivi. Ni kiungo gani kwenye mwili wako ukivaa nguo kinaonekana, pia ukivua nguo kinaonekana, afu kinatumika sana?
Ah.
Yeah.
Challenge yako ni nzuri, ila na mimi nina swali kabla sijakujibu.
Ndio.
Nguo ya upande upi, chini au juu?
Nguo ya juu.
Nguo ya juu. Ah.
Yeah.
Sawa. Sasa Unajua unapokuwa umevaa nguo au kuvua nguo, kiungo ambacho kinabaki wazi alafu kinafanya kazi, vipo viungo viwili.
ndio. Ndio.
Ambavyo naweza nikasema kuna mikono na kichwa. Kwa sababu unapovua nguo, unapovaa nguo inategemeana kwanza na nguo ya aina gani. Kuna nguo ina mikono mirefu. Mfano kuna nguo inaishia mikono mirefu imeishia huko, alafu kuna nguo ya mikono mifupi kama hivi. Hivi vyote vimebaki wazi. Ina maana hapa kinachofanya kazi ni mikono na kichwa, kwa sababu kichwa kipo wazi, mikono ipo wazi.
Wow.
Pili, unapokuwa umevaa nguo ya tuseme shati labda mikono mirefu imefika humu, kuna viganja vya mikono hivi lazima vibaki wazi, afu pia kichwa lazima kibaki wazi.
Ndio.
Kwa hiyo zingatie hivyo vyote viungo, inategemeana kwanza na nguo ulioivaa wewe. Umeona? Nguo ulioivaa wewe, je, ni nguo fupi yenye mikono mifupi au ni nguo yenye mikono mirefu? Umeona? Ila kichwa chenyewe muda wote kipo wazi, kwa sababu kichwa chenyewe unapovaa uvae shati, uvae t-shirt, labda uvae na kapelo kama huyo dogo hapo. Lakini kikawaida kichwa muda wote kipo wazi na mikono na yenyewe inategemeana umevaa nguo ya design gani, yenye mikono mirefu au yenye mikono mifupi. Kwa ndo kama hivyo. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwa hapa nilipo mimi, kwa hivi nilivyovaa, mikono na kichwa ndio viungo ambavyo vimebaki wazi alafu vinafanya kazi muda wote.
Wow. Of course sana. Mdau wa Kasaco Media, I think brother amejieleza pakubwa sana na ya kutosha na umeelewa. Yaani ukiniambia hujaelewa wewe utakuwa ni mbumbumbu, wanakuambia mbumbumbu. Chenga wanakuambia hivyo. Lakini pia usisahau hapa ni Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty, bado naendelea. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Piskali wetu, jamaa sema umependeza.
Thank you.
Unaitwa nani vile?
Regina.
Regina. Una mpenzi Regina?
Ndio.
Unaye? Unampenda sana?
Sana.
Okay, so ya kwangu hayo. Sema mimi nina challenge moja tu nataka nikuchallenge. Sijui upo tayari nikuchallenge?
Niko tayari.
Okay, sawa. Kwenye mwili wako sawa? Ni kiungo gani ukivua nguo kinaonekana, pia ukivaa nguo kinaonekana, afu kinatumika sana?
Kama shepu hivi.
Shepu.
Mtu ambaye kuna na tako.
I say.
Akivua nguo zinaonekana, akivaa nguo zinaonekana.
Hivyo mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Nani wa kuitwa vile? Unaitwa nani?
Noela.
Noela. Okay, twende na kwa upande huu hapa mambo.
Poa.
Uko poa? Unaitwa nani pia?
Fatuma Oji.
Oya jamani, nakwambia Fatma Oji. Sema mimi masista zangu mimi hapa nina challenge yangu moja tu, nataka majibu yenu. Sijui nianze huku, sijui nianze huku. Mjichague. Ngoja mimi nichague, naanza huku. Sawa, challenge yangu ipo hivi. Ni kiungo gani kwenye mwili wako ukivaa nguo kinaonekana, ukivua nguo pia kinaonekana, afu kinatumika sana?
Mimi mwenyewe hata sijui.
Bana, nafikiria kama dakika ngapi. Ngoja niende huku ukae unafikiria afu utanipa majibu. Sijui swali umelielewa au nirudie?
Rudilia.
Ni kiungo gani kwenye mwili wako, yani kuanzia hapa kushuka mpaka chini, eh? Ukivaa nguo kinaonekana, pia ukivua nguo kinaonekana, afu kinatumika sana.
Lizio na shape.
Ziwa na shape. Ndio vinaonekana hivyo. Na vinatumika sana.
Ndio vinatumika sana.
Narudi huku jamani, tuchukue maoni huku. Naona semaje?
Ngozi.
Ngozi. Kwa ngozi ndio inaonekana? Kivipi yani? Hebu tueleweshe.
Si nikivaa inafichika. Nikivua inaonekana.
Bana, mdau wa Kasaco Media ndo kama hivyo jamani, majibu mmeyapata. Ni wewe sasa, kama huyu ndo kaua, dondosha comment hapo. Kama ni huyu kaua sana, dondosha comment hapo. Hapa ni Kasaco Media, naitwa Black Beauty.
Kasaco Media, one power ahead. Hii Ni yetu sote.